Kuna ndege moja inatua kwa kasi na baada ya muda kuna gari inaonekana inatoka uwanja wa ndege na ndani kuna bidada mmoja wa kumwita Zara. Ananyanyua simu, anaongea na baba yake. Je, Zara ni nani na kwa nini ametokea uwanja wa ndege? Hakikisha umesubscribe na kisha ungana nami mwanzo hadi mwisho. Okay, tuendelee. Bidada baada ya kuongea na baba yake kisha akakata simu akawa anasalimiana na dereva wake. Lakini tunatupa upande wa pili, kuna mshikaji mmoja wa kumwita G. Huyu ni pangu pakavu tia mchuzi, yani maskini. Alikuwa amebeba mzigo kwenye toroli anauleta kwa bidada mmoja hivi wa kumwita Lita. Lita akamkabidhi mkwanja wa G. G akawa na uhakiki mkwanja na kisha bidada akachukua ule mzigo akawa anaupanga sehemu ambapo ilitakiwa kupangwa. Baada ya muda alimaliza na kisha mshikaji alichukua toroli lake na kuendelea na harakati za kusaka maisha kama ilivyo kwa wanaume. Baadaye alipata tenda ya kuchukua mzigo na kupeleka kwenye gari la bidada tajiri hivi. Akawa anachukua ule mzigo anaweka kwenye buti. Lakini mara ghafla akaja rafiki yake wa kumwita Debora. Debora akafika hapa akamtania mshikaji wake na kisha akamwambia kuwa anahitaji fedha kidogo kwa ajili ya matumizi. Yeye siku hiyo aliangukia pua. Mshikaji hakuwa na ajizi, akazama ndani ya mfuko wake wa suruali na kisha akachukua mkwanja na kumkabidhi Debora. Lakini bidada huyu aliyemwajiri akawa analalamika. Mwisho wa siku bidada Debora akaaga na kisha mshikaji akamalizia mzigo na bidada akawa ametambaa. Mwamba akachukua mkokoteni wake. Basi upande wa pili kuna gari moja la kifahari linafika kwenye geti moja na linafunguliwa. Huyu ndo Zara mwenyewe anatinga nyumbani. Anatoka ndani ya gari na kisha anakuja anasalimiana na mama yake na baba yake. Wote wanafurahi hapa. Basi ikabidi dereva achukue mabegi na kisha ingia nayo ndani. Na baada ya muda kidogo familia ilikuwa mezani. Baba yuko anamshukuru Mungu, anasema afadhali Zara amemaliza shule na hivyo mkabidhi kampuni yake. Bidada hakupenda kabisa, akawa anamwambia baba, mimi ninahitaji kuishi maisha mengine kabisa tofauti, sihitaji masuala ya kikampuni. Mama akaingilia kati akasema, basi tafadhali jamani, tuleni chakula, hayo masuala tutazungumza baadaye. Bidada anasema hata kama mama, mimi sipendi kabisa. Lakini hapa baba yake na Zara anasema, sikiliza, hii ni lazima, yani sio ombi na sihitaji kabisa excuse. Bidada akawa mnyonge akasikiliza tu, mzee anafoka kinoma. Basi mama ikabidi amtulize mzee. Mzee akakubali kutulia. Bidada anahemea juujuu tu kama bata. Ikabidi tu akubali, hakuna namna. Basi bana, nyakati fulani hivi za usiku, bidada alishindwa kulala, akawa anazunguka zunguka tu. Alikuwepo na rafiki yake huyu anaitwa Aliye, anaishi naye kwenye hii nyumba. Akawa anamwambia eti baba, nataka niolewe kwa mwanaume ambaye mimi simpendi kwa sababu za kibiashara. Sasa bidada Aliye akawa anamshauri, anamwambia sikiliza, hamna shida, hayo ni masuala ya kibiashara, wengine tunaililia hiyo nafasi. Lakini Zara anasema mimi hicho kitu sikipendi, siwezi nikaolewa na mwanaume ambaye simtaki kwa sababu ya biashara. Mimi nahitaji kuishi maisha yangu mtaani. Bidada anasema kwa utafanyaje? Vumilia tu. Bidada kweli akaona hakuna cha kufanya, ikabidi avumilie. Basi bana, ikabidi rafiki yake amshauri. Mziki unatupeleka mpaka siku chache baadaye. Mzee alikuwa ameamua kwenda kumtambulisha Zara kwenye kampuni na anamtambulisha kama CEO. Watumishi wote hapa wamekaa wanamsikiliza mzee. Zara akasema asante jamani kwa kunipokea. Baada ya muda kidogo tu Zara alikuwa ameanza kupewa majukumu. Sasa huyu accountant amemletea makaratasi, bidada anafoka kinoma, anasema yaani nimekuja leo, unataka tayari nianze kufanya majukumu? Toka hapa bana. Ikabidi sasa huyu accountant ajichenge. Huku upande wa pili kuna mshikaji mmoja anayetokea familia ya kitajiri. Huyu mwamba anaitwa Rafael. Yuko na rafiki yake wa kumuita Judy, wako wanapiga tu story. Rafael anamwambia Judy kuwa kuna bidada mmoja katika familia ya kitajiri ambaye wana uhusiano wa kibiashara, analazimishwa kwamba amuoe. Kwa hivyo inaonekana hao jamaa, huyu Rafael pamoja na Zara ndio wapenzi, lakini hawapendani. Huku upande wa pili yupo Debra. Huyu naye ni familia pangu pakavu ya mchuzi, ana rafiki yake anaitwa Lita. Leo hii walikuwa wanapiga story hivi. Lita kawa anamtania kuwa kuna supu ameiona jikoni, kwa hivyo anaenda kuinywa. Bidada akasema sithubutu kwa sababu ile supu ni kwa ajili ya rafiki yake G. Basi bana, sasa wakawa wanajiuliza nini? Eti supu ya G? Bidada anasema ndiyo, gusa uone. Bidada akacheka, kisha akamtania akamwambia okay, hem ngoja nikainywe tuone utafanyaje. Debra akamwambia nitakumaliza, kisha akakimbia sana. Ni utani, hawa wamezoeana. Basi bana, mziki anatupeleka mpaka masaa machache baadaye. Mwamba wa kumwita G alikuwa amekuja hapa, yuko anapata supu kwa Debra. Debra anampigisha story kinoma. Mshikaji anasema, yani wewe kabisa kwa hii supu unafaa kuwa mke wa mtu. Bidada anasema nini? Mimi hayo maswala ndo sitaki kusikia tena, usije ukaniambia hata siku moja kwamba oh, sijui niwe mke wako, sijui unanitaka we.
Nitakuchakaza mimi kwanza mwenyewe tomboy, usinione hivi. Mshikaji akasema basi aishe bana, utakuna nipikia tunakula. Basi bana, huku upande wa pili tunaonyeshwa familia. Leo hii mshikaji wa kumuita Rafael alikuwa amekuja kwa kina Zara. Baba na mama yake na Zara wamefurahi kinoma, wakasema acha tutoke sasa, tuachie nafasi mzungumze. Basi bana, wazazi ikabidi wajichenge, akabaki hapa yuko Zara. Zara na Rafael wanatazamana jicho la anza wewe, anza wewe. Basi bana, baadaye kidogo ikabidi wasindikizane. Zara ni mtata, anamwambia kuwa yeye kabisa yuko interested na Rafael. Na Rafael anasema hakuna namna, itabidi twende hivyo hivyo tu kwa sababu za kibiashara. Bidada anasema hiyo mimi haijalishi, weka vipi, jichenge tu, tutawasiliana. Ikabidi kweli mshikaji ajichenge, maana naona mambo hapa hayako poa. Basi bana, huku upande wa pili kuna mshikaji tunaonyeshwa huku. Sasa huyu yuko ni nani? Yule mwamba. Na huyu mshikaji ndio yule ambaye alikuwepo kule anasukuma toroli. Alikuwa anagombana na rafiki yake hapa kwenye kaoshi. Sasa rafiki yake akaja akamtwanga chupa. Mshikaji kaanguka chini akabridi kinoma, yani akavuja damu. Hapa alikuwepo bidada Zara akaja kusaidia. Anamwambia umempiga mwenzako umemuumiza. Mshikaji kuona kama mshikaji kakata moto, yeye akakimbia. Akaja dereva wake na Zara na rafiki yake mwingine, wakamnyanyua mshikaji wakampeleka hospitali. Huko hospitali Zara alikuwa hana ndugu wala ambaye anamfahamu kuhusiana na huyu mshikaji wa kumhitaji. Basi wakashauriana na dokta kwamba wachukue simu yake waangalie mtu wa mwisho ambaye alimpigia na huyo ndio wampigie. Basi wakachukua simu wakatumia fingerprint yake na kisha ikabidi wamcheki mtu wa mwisho ambaye aliwasiliana naye. Mtu anayepokea simu huku ni Debra, kwa sababu ndio mshikaji wake ambaye wanasaidiana sana. Wakamwambia Debra kitu ambacho kimetokea. Debra akachanganyikiwa, ikabidi sasa akate simu akimbie kwenda hospitali. Huku daktari anajichenga anasema basi mimi nitarudi baadaye. Basi ikabidi bidada akae hapa na kumcheki mshikaji. Baada ya muda kidogo tunaonyeshwa Debra alikuwa amefika kwenye hiyo hospitali. Sasa wanatazamana, kila mtu anajiuliza sasa kwa nini wewe ni mimi na mimi ni wewe? Wote wanashangaana, lakini kwa nini huyu awe wewe, mimi ni wewe mimi na mimi ni wewe, wewe uwe mimi? Wote wanashangaana tu, yani wanafanana copyright. Basi bana, baadaye kidogo ikabidi bidada ajichenge arudi nyumbani. Anakuja huku anamkuta baba yake, ana amechanganyikiwa bidada kinoma. Baada ya kumsalimia katika kuondoka, ila baba yake akawa amemuita. Anamwambia sikiliza, unatakiwa utulize akili, tufanye masuala ya kibiashara, unielewe, fanya kile ambacho nakuelekeza, hii ni kwa ajili yako. Bidada akasema basi baba, mimi nimekuelewa, acha sasa mimi nikapate maji kidogo. Ikabidi basi bidada ajichenge hivi. Mzigo unatupeleka mpaka siku chache baadaye. Bidada aliongea diri fulani na bidada wa kumuita Debra. Sasa baada ya kufika hapa, Debra anakuja kihuni kweli kweli, aliye mwenyewe anashangaa. Basi kufika hapa wakasalimiana, lakini sasa Zara akaenda moja kwa moja kwenye lengo lake, kisha akamwambia sikiliza, mimi nataka tubadilishe, yani wewe uwe mimi, mimi ni wewe. Bidada anasema nini? Kwamba yani mimi ni wewe, wewe uwe mimi. Alafu bidada anasema kuna kitu ambacho hakiko sawa. Ikabidi sasa hapa Zara aelezee kila kitu, akamweka wazi Debra. Sasa Debra akasema hivi unajisikia unavyoongea? Eh? Bidada akasema sikiliza, basi mimi nitakufanya, nitakulipa malipo mazuri, na hili swala la wewe kuwa mimi atalifix aliye. Bidada akasema sasa atalifix vipi? Bidada akasema sikiliza, mimi nitakulipa naira 50,000. Bidada akasema basi sawa, kwenye 50,000 hapo naweza nikalifikiria. Kisha akasema itabidi tubadilishane hata simu, simu yangu nakupa wewe, wewe unanipa simu yako, yaani maisha tunabadilishana kabisa. Basi baadaye Debra akaja kumwambia rafiki yake ambaye anaitwa Lita. Lita akawa anagomba kidogo, lakini Debra akasema niaminie mimi, yani hizo mvanga ni za kwangu kabisa. Kisha wakakubaliana bana. Baadaye kidogo tunaonyeshwa nyakati za usiku, bidada Debra alikuwa tayari amekwisha kufika kwenye jumba la kitajiri ambapo alikuwa anaishi Zara. Sasa huku alikuwa anafanyiwa makeup, ni muda wa msosi. Kisha bidada amwambia usiongee sana, usiwe mwongeaji, wewe tu nenda ufike unakula, ongea kidogo kidogo, sawa? Jaribu kutumia Kiingereza vizuri. Akampa viatu ambavyo ni virefu. Bidada wa Debra akasema hapana, hizo mimi siviwezi. Basi rafiki yake na Zara ambaye ni Aria akampa Debra vile viatu vingine. Kumbuka huyu sasa ataitwa Zara akiwa kwenye hii familia. Basi ikabidi waende wakapata chakula mezani. Sasa hapa Debra ambaye anajiita Zara akaja hapa akasalimia kwa kusema bosi shikamo. Madam shikamo. Wote wakawa wanashangaa, bosi, madam. Sasa ikabidi Alia aingilie kati akasema hivi ndivyo ambavyo anajifunza. Mama akasema oh, okay sawa, chukueni chakula mle. Sasa hapa Debra kumwita Zara akawa anasema tafadhali Mimi ninaweza nikaenda kulia chumbani kwangu. Wakasema chumbani kwako? Mara kahisi kutapika, ikabidi aondoke. Wote wakabaki wanashangaa. Sasa Lia ikabidi aende kumkanya Debra, akamwambia sikiliza, hicho unachokifanya kitasababisha tukamatwe, kuwa makini. Lakini mara mlango unagongwa. Kuna bidada ambaye ni house girl katika hii nyumba wa kumuita Faith. Anafika hapa anawakabidhi chakula. Na kisha bidada inabidi akae sasa, katoa kwanza mawigi. We. Huyu bidada kiboko. Aliye mwenyewe anashangaa, anakula kwa haraka haraka, anamwambia kula taratibu. Bidada anafakamia msosi kinoma. Huku upande wa pili yupo rafiki yake na Debra ambaye anaitwa Lita. Yuko anamwelekeza sasa Zara maisha ya huku. Anamwambia hapa umbu kibao, yani hapa choo chenyewe nje na maji nje. Kazi ni kwako, lala salama. Wakaagana hapa. Sasa Zara anaangalia mazingira. Yaani kila kitu anakiona kipya, haelewi anzie wapi, mbili haikai, moja haikai, yani zote tatu zinaminyana tu. Feni yenyewe hapa ya kimchongo tu. Bidada anaangalia kila kitu, anaona mambo hayaendi kabisa. Basi bana, siku ziliendelea kusonga. Huku upande wa pili bado tuko na nani? Na Zara pamoja na rafiki yake na Debora wa kumwita Lita. Anaamka asubuhi, anajifikicha machoni, anawashawashwa tu mikononi. Bidada anasema maskini, mtoto wa kitajiri uliokuja kwenye maisha ya kimaskini. Bidada anasema basi acha fanya hivi, nionyeshe sehemu ya swimming pool. Bidada anasema swimming pool, chota maji hapa, nenda kaogee pale. Bidada anasema pale, sehemu ya wazi kabisa nje. Bidada anasema ndio, tena fanya haraka na kuja kuchukua ndoo yangu. Bidada akamwacha hapa Zara yuko anajitekenya tekenya tu. Basi bana, huku upande wa pili yupo Debra, yuko anafundishwa namna ya kuvaa kiatu kirefu. Yaani huku ni vituko tu. Bidada hajui hata kuvaa kiatu kirefu, amezoea yale mabwanga yake na mabuti ya kule mtaani. Sasa analalamika, anasema sasa mimi nitafanyaje? Mbona sielewi? Sasa leo anamwambia chukua kiatu, fanya practically. Emvaa kwanza hapa. Anavyovaa penyewe sasa. Anaanguka tu. Yaani anafanya sonona sonona. Okay. Basi bana, ikabidi aendelee kufundishwa namna ya kuvaa viatu. Sasa wakati wako hapa bado kuna house girl yule Faith alikuwa anafuatilia, anaangalia. Anajiuliza huyu dada vipi? Mbona kama vile haeleweki? Yaani yuko kama cyborg. Bidada anaanguka tu. Sasa upande wa pili huko hospitali, Zara alikuwa ameenda kumuona mshikaji wa kumhitaji. Sasa huyu mshikaji alikuwa anaongea na Zara. Lakini mara wakamwona daktari. Daktari kaja hapa akamsalimia je. Akamwambia vipi, wajisikiaje na hali? Mshikaji akasema niko poa. Ila bidada akasema hapana, hayuko sawa kabisa, nataka kwenda tu kupigana huko. Wakatazamana jicho fulani la unasema nini? Kisha daktari anasema basi kama umeshamaliza kila kitu, umeshapona, inabidi nikuruhusu. Mshikaji anauliza vipi bili? Anasema bili kuna mtu amelipa. Aliyelipa ni Zara, lakini yeye anajifanya kushangaa, anasema aya jamani, Mungu ambariki huyu aliyelipa. Wote wanatazamana hapa. Huku upande wa pili Debra anaamka anafua na mikono, lakini kuna mashine. Mama anakuja na mshanga, wewe Zara wewe, mbona unafua na mikono, mashine iko kule, ndio nini unanifanyia, unachafua sakafu tu hapa na wewe mbona kama unakuwa mjinga mjinga? Akamuita house girl Faith. Akamwambia Faith, chukua hizo nguo zipeleke ndani. Ikabidi sasa huyu house girl achukue nguo zipeleke ndani. Mama kabaki anamuuliza, hivi umepatwa na nini? Pumbavu kabisa yani. Sasa hapa Debra ambaye anajiita Zara kabaki hapa anasema, sasa mimi nimefanya nini? Haya mambo mimi siyajui bana, wananichanganya tu hapa. Bidada kanawa mikono tu. Basi bana, mida fulani hivi mama ikabidi aongee na mume wake. Unajua mama ni lazima tu amjue mtoto wake. Akiona kitu kimebadilika lazima ajiulize. Kwaka anajiuliza, mbona kama huyu Zara ni mtu mwingine tofauti kabisa? Wewe hujaona namna anavyotembea, tabia zake. Sasa baba anasema, mimi kwa kweli sijamwangalia kwa undani zaidi. Kwa hivyo kwa sababu umeniambia, nitaanza kumchunguza. Mama anasema basi sawa, fanya umchunguze. Baba akasema okay, nitafanya hivyo. Sasa huku upande wa pili, Zara anampigia rafiki yake simu ambaye anaitwa Ali. Ali anamwambia, yani huyu dada haelewi kabisa yani. Lakini Zara anasema tafadhali jitahidi, mimi sitaki kuja tena kuishi maisha ya huko. Jitahidi tafadhali rafiki yangu. Bidada Ali anasema basi hamna shida, kila kitu nitakiweka sawa. Simu inakatwa. Basi na dada huko anakata simu. Mida fulani hivi kwenye jumba la kitajiri alikuja yule mpenzi wake na Zara. Sasa kumbuka hapa yuko Debra sio Zara. Kwa Rafael alikuwepo hapa. Akaja Debra ambaye anajiita Zara na rafiki yake na Zara ambaye anaitwa Aliye. Kufika hapa leo hii mambo yamebadilika. Mshikaji anamkisi Debra ambaye ni Zara kwenye hii nyumba sasa anajiita Zara, anakubali tu. Wakashikana mkono kisha wakatoka out. Hapa Aliye akabaki tena watazama akasema du, leo kitaumana leo. Basi bana, baada ya muda kidogo Debra ambaye anajiita Zara alikuwepo yuko hapa sasa anapata kinywaji na Rafael. Yaani mambo yanachanganya kinoma, anasema da, mambo sijui yakoje. Basi bana, wakawa wanapiga story kidogo hapa na baada ya muda Ikabidi sasa mshikaji aagize msosi. Bidada anasema msosi, okay sawa, agiza tu. Basi bana, baada ya muda fulani akawa anapata msosi. Mshikaji anamwambia mbona wewe huli? Bidada anasema kula. Basi sawa, acha nile. Sasa kumbuka hajazoea haya mambo kabisa ya kula na vijiko. Bidada ikabidi sasa avue kwanza viatu apumue, akatoa kwanza wigi akatupa kule. Basi bana, baada ya kutoa wigi ikabidi sasa chukua nini? Msosi. Je, unadhani nini ambacho anataka kukifanya huyu Zala ambaye ni Debola sasa halisi? Usikose sehemu ya pili ya mzigo wetu usafi kabisa. Kama mmeupenda hakikisha mmesubscribe, like na comment. Mkifanya hivyo mnakuwa mmeniongezea credit na kunifanya nipate moyo wa kuendelea zaidi. Sasa ukishare utakuwa umetisha kinoma noma. Okay, bye bye.